Wote tutasimama kuweza kumpokea Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Jambo afande.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Afande mgeni rasmi, hapa mbele ni ubao ambao unaonyesha ramani na picha za majengo ya chuo chetu Boma Kichakamiba. Kwa ruhusa yako afande, naomba nikupitishe kwenye ramani na picha za majengo. Picha ya kwanza inaonyesha ni site location, site yetu ilipo kutokea Tanga mjini kuelekea Horohoro. Hii ndio main road ya kutokea Tanga mjini kwenda Horohoro. Unafika hapa kwenye kibao cha Boma, unaingia kulia kwenye rough road. Kutokea kwenye main road mpaka kwenye site yetu ni almost kilomita 2.5.
Asanteni. Basi tukae.
Wahamiaji oye! Wi wa ndio yenyewe. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi sote hapa kuwa na afya njema na hatimaye kukutana hapa kuja kuona shughuli zinazoendelea hapa. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa heri ya mwaka mpya wa 2021, ikiwa naamini sehemu kubwa ya tuliopo hapa tunakutana leo kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka huu wa 2021. Mimi niwatakie heri na mafanikio mengi kwenye mwaka huu wa 2021, ikiwemo pia na mafanikio ya mafunzo yetu yanayoendelea sasa kwenye kambi hili la Kichakamiba. Kichakamiba nzuri sana. Lakini pia nianze kwa kukupongeza Kamishna Jenerali kwa kutekeleza azma ya kuanzisha kituo au chuo cha mafunzo kwa viongozi lakini pia na maafisa wapya. Kituo ambacho kinaanza hapa sasa kwa ujenzi wake, lakini pia na mafunzo yakiwa yanaendelea katika hali hiyo hiyo. Jambo hili ni jema kwenye jeshi letu, jambo hili lina manufaa makubwa katika nchi yetu, na mimi naungana na wote waliokupongeza wewe na timu yote ya Jeshi la Uhamiaji kwa kitendo chenu cha kuanza mafunzo kwenye maeneo haya ambayo hayajakamilika. Hongera sana. Ndugu viongozi, katika kipindi cha miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano, ziko jitihada kubwa zimefanywa za kuimarisha miundombinu kwenye majeshi yetu nchini. Kwenye jeshi letu la uhamiaji, serikali imefanya maboresho makubwa, moja ya upatikanaji wa nyumba za makazi ya wapiganaji, Jumla ya nyumba 103 ambazo mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuzizindua pale mkoani Dodoma. Lakini pia tumeendelea kuhakikisha kuwa tunakuwa na miundombinu ya maeneo ya kufanyia kazi kwa majeshi yote ikiwemo na jeshi la uhamiaji, ambapo pia tumejenga jengo kubwa kama makao makuu ya jeshi letu pale mkoani Dodoma. Jitihada hizi zinaendelea kuhakikisha kwamba miundombinu mbalimbali wezeshi itakayowezesha majeshi yetu kuwa inapatikana ili majeshi yetu yote nchini yaweze kufanya kazi yake. Kitendo hiki cha uwezeshaji wa majeshi yetu ni maamuzi yaliyofanywa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na kazi hiyo inayoendelea katika kila jeshi inaendelea pia kuimarisha, ikiwemo na ujenzi wa maeneo ya kutolea mafunzo kwa makamanda wetu. Kwa nitumie nafasi hii kwenu mlioanza kwenye kituo hiki cha mafunzo kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa hapa katika mazingira haya muendelee nayo kama ambavyo inatakiwa. Na mimi nawaona leo kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza niliwaona kupitia vyombo vya habari mlipokuwa na waziri wa mambo ya ndani, niliona ukakamavu wenu, furaha yenu, na mimi nilipokuwa naingia hapa nimeona mjadala mlivyochangamka, na kamanda wenu alikuwa anatembea mbele ananyosha mkono anaimbia wimbo, na yeye mmefurahi kweli kweli. Hongera sana. Faraja hii naitamka leo kwa sababu najua eneo hili ni jipya. Nilitegemea niwakute mkiwa wanyonge, watu wenye huzuni, wenye dalili ya malalamiko, lakini kweli nyie ni maafisa wa jeshi mlioiva bila kujali mazingira. Ndugu viongozi, ziara yangu ya leo ni ya kuja kuona shughuli zinavyoendelea. Tuna shughuli mbili, moja ya ujenzi, lakini mbili mafunzo yenyewe. Kwenye ujenzi nimepita, nimepata maelezo na wahandisi namna kazi inavyoendelea. Nimeona hata majengo ya kuanzia kuishi, ofisi inaanza kujengwa, darasa nalo linajengwa kwa bati. Nimeona mahanga. Kwa hiyo nimeona mahanga yetu, na hapa jirani tunayo hayo mawili. Nataka niwahakikishie ujenzi na taarifa nilizozipata zimenifurahisha, na nina imani kwamba kambi hili litaendelea. La pili hili la mafunzo, mimi sitaingia sana kwa undani kwa maana ya kukagua gwaride, kuona ukakamavu. Mimi nina imani kubwa sana na majeshi yetu nchini kwamba wakati wote ukuta kamanda yuko mahali, kwa kweli anakuwa yuko imara kweli kweli. Kwa ile kitendo nilichowaona tu hapa, mmefurahi na mama mmoja anapita anarusha mguu juu, mwingine kwa nyuma, mwingine kwa mbele, maana yake ukakamavu. Kwa hiyo endeleeni vizuri na mafundisho na muendelee kujiimarisha, kwa sababu tunahitaji pia na kamanda ambao pia wako imara. Nataka niwaambie kwa nini tumeamua kuanzisha vituo vya mafunzo na hasa jeshi letu la uhamiaji. Katika siku za hivi karibuni mkoani Tanga kumejitokeza na matukio ya wahamiaji haramu wanaoingia kwenye nchi yetu bila ya kufuata utaratibu. Pamoja na kwamba nchi zinazotuzunguka tuna mahusiano ya karibu sana na tunao uhuru wa yeyote kwenda popote, lakini tulisisitiza kwamba yeyote anayetamani kwenda nchi jirani, yeyote pamoja na urafiki, lazima afuate taratibu. Kutokana na kitendo hiki, tumeamua sasa kuimarisha makamanda wetu wanaofanya kazi kwenye mipaka hiyo. Tunajua wanakabiliana na mambo mengi, lengo waweze kuhimili kukabiliana na matatizo hayo. Wengine wanafichwa kwenye malori, mtahitaji kuinama kukagua malori, kwa hiyo mtakuwa muwe imara. Wengine wanatoroshwa kwenye viaisi kama wageni wa abiria wa kawaida, kumbe nao ni watoroshkaji. Kwa malengo ya kuanzisha mafunzo haya kwenye jeshi la uhamiaji yanalenga kuwapa ukakamavu wa kuendelea kufanya kazi zenu masaa yote. Katika hili pia nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Mbali ya kwamba sasa ndio tunawaleta mafunzoni, lakini kazi mnayoifanya katika nchi hii ya kudhibiti waingiaji haramu nchini, kugundua mbinu zinazotumika na wahamiaji haramu, kwa kweli jeshi la uhamiaji mnastahili pongezi. Kwa hiyo kwa sasa, pamoja na kushukuru kwamba mambo haya yanaenda, bado niendelee kumshukuru na kupongeza uongozi wa idara pamoja na maafisa na askari wote wa uhamiaji kwa kuunga mkono jitihada hizi za kufanikisha ujenzi wa kambi hii ya mafunzo kupitia michango yenu pamoja na baadhi ya wadau rafiki ambao pia wameweza kuchangia. Hatua hii ni ya kizalendo na inastahili pongezi kubwa sana. Hongera sana watumishi wapiganaji wote wa idara ya uhamiaji. Jitihada za michango yenu mbalimbali ambayo mmeichangia tumeziona leo kwa kuona majengo ambayo yameanza, lakini tumesikia pia kiwango cha fedha ambacho mmechangia. Najua kiwango hicho kimeanza kazi, lakini najua hakitoshi. Kwa hiyo lazima sasa tuone namna nzuri ya kuhakikisha kwamba kambi hili linajengwa na linakuwa ni kambi kamili linalotoa huduma zilizo kamili, ikiwemo na kukamilika kwa majengo yake.
Kwanza nami nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aliyetujalia tukakutana hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini shukrani za pekee nizipeleke kwa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuwatumikia Watanzania na kuwafanya Watanzania wakaendelea kuwa na imani na serikali yao. Kwa kweli tunampongeza sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kambi hii ya mafunzo kwa maafisa na askari wa uhamiaji ni matunda ya serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha utendaji wa jeshi hili kwa idara ya uhamiaji. Pia kuwepo kwa kambi hii ni manufaa makubwa kwa wananchi wanaoishi karibu, kwani huduma muhimu sasa zimeanza kusogea, zikiwemo huduma za umeme na huduma nyingine zimekuwa zinakuja, kitu ambacho wakati huo vilikuwa havijafika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ambayo ina ukubwa wa ekari 395 kama ulivyosikia katika maelezo kutoka Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, ambayo inategemewa huko mbele itakuwa na majengo ya kudumu, majengo ambayo yatakuja kuwawezesha jeshi hili kuweza kutoa mafunzo ya kitaifa na kimataifa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inakushukuru sana kwa kutatua changamoto ya umeme katika kambi hii, kwani tayari imeanza kufanyiwa kazi na tunategemea muda wa siku 2-3 kuanzia leo, Mheshimiwa, umeme katika eneo hili utaanza kuwaka. Maana wakati nilipofika hapa nimejaribu kuzunguka, nimeiona kasi na spidi ya shirika hili la umeme wanavyofanya kazi usiku na mchana, pamoja na changamoto ya ardhi ya mawe, lakini wanafanya hivyo kuhakikisha kwamba jengo hili au eneo hili linapata umeme wa uhakika. Hii ni kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Tunakushukuru kwa kazi uliyoifanya. Unaunga mkono juhudi za serikali na unatekeleza kwa vitendo ilani ambayo tulikuwa tukiinadi wakati tulipokuwa tunaomba kura. Bila shaka mbunge na yeye aliomba kura na aliinadi ilani. Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipita na ukaomba kura na ukalizungumzia hili hapa kwenye kambi hii, na ninaamini uliyafanya yale kwa kurifaa kwenye sura ya 5 ile iliyozungumzia suala la ulinzi na usalama katika ilani. Ukiangalia kile kifungu cha 104 kimeeleza wazi kwamba serikali itahakikisha inawajengea mazingira mazuri, kwanza ya nyumba za makazi, lakini la pili ya kutengeneza kambi ambazo zitatoa mafunzo kwa ajili ya kutoa na kutengeneza ufanisi wa majeshi haya ya ulinzi na usalama. Kwa hili Mheshimiwa, hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua hiyo, bado tunayo uhitaji mkubwa wa miundombinu mbalimbali ili kukidhi viwango vya mafunzo ya kijeshi. Hivyo tutaendelea kukuomba wewe kwa kushirikiana na sisi kama wizara kuhakikisha kwamba tunawezesha vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama vinafanya kazi ya mafunzo Na kazi ya kuwatumikia wananchi kwa kiwango cha hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, naomba nikushukuru sana kwa kutembelea kambi hii, lakini naomba nikushukuru sana kwa kuwa uliahidi na umekuja umetekeleza. Maana hii ndio kasi ya serikali hii ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema leo na kujumuika wote hapa pamoja. Lakini zaidi ya yote napenda kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda ambao ni adhimu kwako, lakini kwa kututembelea kambi yetu ya mafunzo kwa maafisa na askari wa idara ya uhamiaji iliyopo hapa Boma Kichakamiba, wilaya ya Mkinga, mkoani Tanga. Karibu sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kambi hii inamilikiwa na idara ya uhamiaji na kipo chini ya chuo cha uhamiaji cha kikanda TRITA kilichopo mkoani Kilimanjaro. Eneo la kambi lina jumla ya ekari 395 na tunayo hati miliki. Ujenzi wa kambi hii ulianza rasmi Julai mwaka 2020 na gharama za ujenzi zilizotumia mpaka sasa ni milioni 140. Fedha hizi zimetokana na michango ya hiari ya maafisa na askari wa uhamiaji ambao walichangia jumla ya kiasi cha shilingi milioni 81 pamoja na kiasi cha shilingi milioni 59 vikiwemo vifaa mbalimbali vya ujenzi kama mabati, saruji, kokoto, mbao kutoka kwa wadau. Lakini endapo tutapata uwezo wa kifedha, tunatarajia kuongeza uwezo wa chuo kuchukua idadi ya askari wanafunzi mpaka kufikia 1000 hapo baadaye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunategemea na tunatamani sana kwamba hapo baadaye na hivi karibuni kuweza kufanya mafunzo ya askari wapya 500 endapo tutapata kibali ambacho kwa mwaka 2020-2021 kufanya mafunzo katika kambi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo kuu la kuanzisha kambi hii ya kijeshi ni kuweza kutoa mafunzo kwa ya utayari kwa wakati na gharama nafuu, kupata askari wenye ukakamavu, nidhamu, weledi na maadili ya kazi ya kiuhamiaji, kwani tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuweza kufanya mafunzo na kupata kutafuta nafasi ya mafunzo katika kambi zingine za kijeshi na kutoa mafunzo wakati mwingine nje ya muda, lakini pia kwa gharama za juu zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao mpango mkubwa sana idara yetu kuongeza majengo ya kudumu. Kama unavyoona majengo haya yamejengwa na misingi imara, lakini juu tumeweka majengo ya muda. Kwa hiyo hapo baadaye tunatamani kuona tuna majengo imara na ya kudumu, mabweni ya kutosha, zahanati, madarasa, amri, nyumba za ibada na kumbi za na maktaba kwa ajili ya chuo. Na katika kuweza kufanikisha hili tunahitaji kiasi cha shilingi bilioni 3 ili kuweza kufanya chuo hiki kiweze kuwa cha hadhi ya kitaifa na kimataifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kwenye eneo hili la kambi ya mafunzo ya vijana wetu wa uhamiaji. Eneo hili linaitwa Kichakamiba. Wale wenzetu wale Wahehe wale kusema Kichakamiba ni shida, wanasema tu Kichakamimba. Wao wanajua mimba ndo miba. Hapa ni Kichakamimba tofauti na Kichakamimba. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda wako kuja hapa. Ulivyofanya ziara ya kampeni mwaka jana mwezi wa 10 kwa maelekezo ya rais wetu ambaye alikuwa mgombea urais kuja maeneo haya kumwombea kura kwa sababu ya jiografia na ukubwa wa nchi yetu kule Daruni. Moja ya maelezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ulieleza kazi nzuri zinazofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hasa kazi za kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu, lakini pia kuhakikisha kuimarishwa kwa shughuli za maendeleo ya Watanzania. Na katika maelezo hayo Ulionyesha jitihada ambazo zinafanywa na awamu ya tano za kuhakikisha zinajenga chuo mahususi kwa ajili ya mafunzo ya idara ya uhamiaji, na ulieleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba chuo hicho kitajengwa Mkinga, mkoa wa Tanga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo mazuri na fasaha uliyoyatoa. Sisi tulioko huku ni wafuatiliaji wazuri sana wa maelekezo ya viongozi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaanza utendaji na utekelezaji, Kamishna Jenerali na idara nzima ya uhamiaji walijipanga vizuri kuyatekeleza kwa vitendo maelekezo ya serikali na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kamishna Jenerali alianzisha mchakato wa kuchangishana. Aliitisha michango iliyopelekea upatikanaji wa zaidi ya milioni 83. Ndio kambi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu unayoiona haina mfuko wowote uliotokana na Consolidated Fund. Ni michango itokana na askari hawa, lakini pia na makamishna na wengine ambao wako makao makuu. Ndio maana hiki chuo Mheshimiwa Waziri Mkuu unakiona. Kipekee nimshukuru sana Kamishna Jenerali kwa kazi nzuri anayoifanya, kwanza kwa kuimarisha mshikamano ndani ya idara ya uhamiaji. Maana kuchangisha watu sio jambo jepesi. Unaweza ukachangisha ukasema huyu kamishna jenerali ameshindwa kazi, badala ya kututafutia na kutafuta wadau, yeye anatuchangisha sisi. Lakini kwa sababu ana mshikamano, wana umoja, na yeye ni kiongozi wa kuonyesha mfano, ndio maana zile fedha zipatikana tukaanza kujenga hii kambi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kamishna Jenerali kwa moyo huu wa upendo na namna ambavyo umeweza kuifanya kazi hii.